Mwambie jirani yako usiwe mwanamke kichomo. Akamchoma. Haya, watu wanafurahi, hey, wewe. Alafu ngoja nikwambie watu walivyo, hata kama wanamfahamu huyo tabia yake ni mbaya, watakwambia hey, umejipatia mwanamke, umejipatia mwanaume mzuri. Hata kama wanajua huyu ni mlaugoro, hata akijua ni mvuta bangi, hawakwambii. Utakuja kuyaona matendo mkikaa wote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akaenda, ndoa ikafungwa, watu wakashuhudia, wakala na kunywa, mambo yakaendelea. Siku ya Jumatatu kijana alikuwa anafanya biashara, akaenda kwenye biashara. Jumanne akaenda kwenye biashara, Jumatano akaenda kwenye biashara. Anamuuliza mke wake, ulikuwa ibadani? Akasema, mbona wewe uendi? Na hii kuacha ibada unaweza ukakosana na Mungu. Halo, mbona hamshangilii? Unaweza ukakosana na Mungu. Utababa Yesu. Halo, basi Alhamisi mwanaume akwenda kazini, mwanamke akachomoka, akaenda huko akazunguka. Mwanaume anasubiri atapikiwa chakula, hamna chakula, hakipo. Haleluya! Kumbe mwanamke ana moja kichwani. Ijumaa ikafika, mwanaume akasema ngoja niingie kwenye maombi, nimuombe Mungu, maana naona hapa kuna tatizo linataka kuingia katika nyumba yangu. Akaenda kwa Mungu, akakutana na neno, wewe ndiye sababisho la mambo yanayokupata, kama Yona alivyosema kwamba haya yote yanawapata kwa sababu ya mimi mwenyewe, nikamateni mnitupe majini, haya mambo yote yataisha. Walipomkamata Yona wakamtupa majini, mambo yote yaliisha, wakasafiri salama. Halo, Jumapili huyo huyo kanisani amemwacha mwanamke nyumbani. Kumbe mwanamke ana mipango yake, anakwenda gulio la ramadi hapo. Amekaa ibadani anaangaza. Sina nyie mnafanyaga hivyo, sio usipomwona mke wako au mume wako unajiuliza, si wote tulikuwa tunakuja ibadani, amebaki wapi huyu? Au saa nyingine amekwenda kwenye michepuko. Halo? Amen. Anatafuta amuone. Sasa nifanyeje? Akamwambia mzee wa kanisa, mzee, nimepata dharura, ngoja nikimbie kidogo nirudi nyumbani kule, kuna kitu nilikisahau. Mpaka akaingia kwenye uongo, kumbe hajasahau kitu, amemsahau mke wake. Akaenda kufika kule nyumbani, anamwambia jirani yake, anauliza, hivi mke wako umemuona? Ah, tumeona anaelekea mnadani. Amemwacha huyo binti, kachukua kaptura ya mume wake anayovaa nyumbani. Halo, ingawa sio vizuri nyie watu mliokuwa wanaume huko nyumbani watoto wavaa kaptura huko. Acha. Huo ni umaskini wa kiroho. Unaonyesha mapaja yako eti, hey, nimevaa pensi. Pensi nani kakwambia wewe ni muuni? Pensi wanavaa wauni walio wengi. Alafu msiige tabia za kizungu. Wewe sio mzungu, ni muhaya tu kwa Afrika hapo. Naiga tabia za kizungu. Na lipensi, mwanaume mzima amekaa kwenye kiti na lipensi. Na nasikia ku relax. Una relax nini? Vaa kama ni suruali au mkanzu vaa. Halo? Wengi wanapita huku, watu wanapita huku, watoto wa kike na kiume wanapita huku, huko kwenye likaptura mwanaume mzima. Acha. Ole wako naye vaa kaptura. Siku moja nyoka atakuja aingie kwenye kaptura, hapo sio utafanyaje? Bwana Yesu atusaidie. Unajua tuna tabia mbaya. Eti uona mbona mzungu ajipakagi rangi akawa mweusi au sisi? We mwenyewe, hey, mimi nataka niwe Mchina. Wewe sio Mchina, ni Msukuma muhaya tu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Akachukua likaptura la mume wake akaliweka linyanyapuso, si manyanyapuso. Wewe unafikiria hapa tukifanya pection umevaa na suruali wewe. Limo ndani tu umeweka kagauni tu au kamtandio. Hey, wakisema haya haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Akaenda ili anatokeza mnadani, anaona kwa mbali sura ya mke wake anacheza. Hey. Karibu na wauza miwa. Si mnaendaga huko minadani, kuna miziki inapiga kwa ya vyombo na nini. Akamwona mke wake anakatika kule. Akasema, Mungu wangu. Hakujua Mungu amemwacha. Mungu wangu, huyo si ndiye mke wangu huyo. Akanyatia. Huyo mlokole huyo. Si ndiye mke wake anacheza hapo, alifunga ndoa Jumamosi wiki iliyopita. Eti anaenda, mke wangu unenigola. Ulikuwa unijui wakati unanioa. Hii ndio kazi yangu mimi. Unaniachishaje kazi yangu mimi? Nikacheza disco pale, watu wanalisamba na mwanaume linasambwa hela. Haleluya. Tena huyo kijana alikuwa ni mdogo wake na rafiki yangu mimi. Hey, Bwana Yesu atusaidie. Alipotoka kule akuenda kanisani, akaenda nyumbani na amesahau kuchukua funguo kumuuliza mke wake funguo mezata. Akafika nje akajilaza pale nje, akachukua jiwe akakalia na viti vimo ndani. Ile mwanamke likasiri, liliona huruma, si ni Mungu alilisukuma. Inakuja limemkuta amelala pale, amelambalala. Fulani, wala alimwiti mume wangu fulani. Watu alafu mwanaume akujua kwamba yule binti yule mcheza kung fu. Ukitaka habari hizi waulize majirani wa Ramadi. Ndio alikwenda kufunga kuvaa kioo. Mwanamke anaruka sauti, anapiga midomo ya mwanaume. Mwanaume anashika linamkaba. Kale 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 kale. Mwanamume anatoka pale anamwambia mchungaji wangu, mimi tangu leo hakuna ndoa. Huyu sio mwanaume, sio mwanamke, ni kibaka. Wakaja watu kubembeleza, mlifanya fanyaje? Nakwambia mtu akiharibika, chumvi ikiharibikwa itiwe nini mpaka ikolee? Ukiharibika wewe mpaka uwe na neema ya Bwana ya kukurudisha. Pasipo neema huwezi, kwa akili na ujanja huwezi, mpaka Yesu ahusike na Roho Mtakatifu. Akasema toka leo mimi sioi tena. Amen. Kwani hakuoa? Alikuja kuoa. Alafu yule mwanamke anakwenda mitaani anasema, mmemwona ndugu yenu mlivyomfanya. Akili mbovu, akujua shida huyo kwamba lile jaribu angelishindaje, asingekwenda kule na kupigana mpaka zinapigwa ndani sote, watu wanavunja vyombo ambavyo havijawafanyia kosa lolote, wanavunja gilasi. Kuna wengine wakigombana wanachoma mpaka nguo. Hujawahi kuona zinachoma mpaka nguo? Sasa nguo imegombana na nani? Nguo ina hasira gani na wewe? Haleluya. Ayubu akavumilia na habari walizomletea na mambo yote waliomletea. Ayubu akasimama kama mwanaume, akamtegemea Mungu wake aliyemwokoa, yule Mungu ambaye alikuwa anamjibu shetani kwamba huyo Ayubu ni mkamilifu, ananicha mimi. Haleluya. Pamoja na Ayubu kuharibiwa vitu vyote, alisimama kama yeye, hakurudi nyuma. Oh, haleluya. Nisomee Ayubu ile, Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 3. Aya yote inamfuata Ayubu. Anasemaje?
5 mstari wa 3 Biblia inasema, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani maskani yake.
Anasema niliwaona wapumbavu wakishusha nini? Nikayalaani maskani yake.
Halo, Bwana Yesu atusaidie. Ayubu 16 mstari wa kwanza na wa pili.
16 mstari wa kwanza Biblia inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo,
Ndipo Ayubu akajibu akasema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo,
ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha.
nyinyi wote ni wafariji wenye kutaabisha. Halo, unasikia Ayubu anavyosema? Nimesikia maneno mengi kwenu, sio wafariji nyinyi katika jaribu nililonalo. Nyinyi wote ni wataabishaji tu, mnataka kunitaabisha. Ukisoma ule mstari wa 19 na wa 20, nisomee hapo hapo hiyo Ayubu. Amen. Hawa watu ni wataabishaji.
16 mstari wa 19 Biblia inasema, hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni,
Hata sasa, tazama, shahidi wangu yuko mbinguni,
na huyo atakayenidhamini yuko juu.
na yeye atakayenidhamini huyo yuko juu.
Rafiki zangu hunidharau,
Rafiki zangu mnidharau,
lakini jicho langu humwagia Mungu machozi.
lakini jicho langu humwagia Mungu machozi. Anasema anayemtegemea yuko wapi? Hao wataabishaji aliwajua, nyinyi ni wataabishaji, nataka kunikosanisha na Mungu wangu. Nyinyi ni wataabishaji. Hapana, mimi ninayemtegemea mfariji wangu yuko juu, na jicho langu halitaacha kumwaga machozi. Anapokumbuka shida, unapopitia majaribu ya kila namna, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachokusaidia ni kusimama na msimamo wa kimungu, kusimama na Mungu wako, sio watu. Mwingine atakushauri vibaya, mwingine anaweza akakushauri vizuri, lakini ndani yake sivyo alivyo. Mimi ningeona ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, kumbe ndani sivyo alivyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee pia Ayubu hiyo 19:25.
19 mstari wa 25 Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Amen. Unaona Ayubu wakati hakuna sema nalaumu mimi Mungu, hao watu wamenikosesha, nalaumu Mungu. Anasema tazama, mtetezi wangu yuko naye atasimama juu ya nini? Haya yote yatapita. Wapendwa, hakuna asiyekutana na jaribu hapa. Si mnakutana nayo? Unaweza ukakutana na jaribu la mume wako. Haleluya. Ukakutana na jaribu la mke wako, watoto wako, kazini kwako, hata we mwenyewe ukajiletea jaribu. Halo, Bwana Yesu akusaidie. Unakutana na jaribu ambalo unaliona ni gumu kwako, lakini yuko mtetezi atakaye kutetea wewe katika majaribu uliyo nayo. Kuna mwingine alikuwa na jaribu la kukosa watoto, anahitaji kupata watoto apate, lakini akasimama na Mungu wake, Mungu akampa watoto. Nilikwambia juzi, Ana alisimama na Mungu wake, Mungu alimpa mtoto tena Samueli. Unaweza ukawa unatafuta kazi huku na huku, hilo ni jaribu. Ukikosa kazi, ipo siku moja utatoboa. Haleluya, utatoboa. Ulikuwa unahitaji uwe na maisha mazuri. Hapa hakuna aliyezaliwa anataka kuwa na maisha mabaya, wote wanataka kuishi vizuri. Haleluya, kila mmoja anataka aishi vizuri kama apendavyo, lakini kumbuka, majaribu yanapokuja, usimame, usiyumbe. Simama, usiyumbe. Mtetezi wako yuko hai. Haleluya, Bwana Yesu akusaidie. Hebu nisomee pia hiyo Zaburi 22, 21 na 29. Zaburi 22, 21 na 29. Anasema mjue Mungu sana ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia, watakapokuangusha kuinuka tena. Soma hiyo 22, 21 na 29. Mjue Mungu sana.
Zaburi 22 mstari wa 21.
Yeah.
Kinywani mwa simba uniokoe.
Ni Ayubu. Wewe umesoma wapi? Mimi niko kichwani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndipo mema atakapokuijia.
22 mstari wa 29.
21, 22, 21.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia.
Ndipo 29 utakapo kuangusha
Hapo atakapokuangusha utasema
kuna kuinuka tena.
kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
Amen. Biblia inasisitiza ili uyashinde majaribu, ujue Mungu sana. Ukimjua Mungu sana utakuwa na amani. Ukishakuwa na amani, mema ya nchi yatakuijia. Halo, wewe usijihesabu mimi bwana ni maskini wa kutupa. Hapana, ipo siku moja utawini, siku moja utatoboa. Hilo jaribu ni la muda, lisikutese, litapita na wewe utafurahia matunda ya maisha yako. Haleluya. Ayubu alipovumilia, utakwenda kuangalia alikufa na miaka mingapi? 100 na kitu. Ayubu alipovumilia alipewa vitu gani? Haleluya. Wale waliokuwa wakimcheka Ayubu, waliokuwa wakimbeza Ayubu, akina Mtemani wale wanamwendea. Sehemu nyingine Ayubu anasema sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Mwenye haki huwa haachwi, anaweza akajiacha mwenyewe. Walimfuata kwa maneno mengi, lakini ipo siku Mungu aliwaambia, nyinyi kwa sababu mmemdharau huyo na nyinyi mnaona sio mtumishi wangu, hebu nendeni, pelekeni ng'ombe, pelekeni kondoo, fedha na dhahabu, alafu huyo huyo nimemridhia shida zenu mlizo nazo nyinyi, ndiye atakayewaombea nyinyi ili mpokee neema kutoka kwa Bwana. Haleluya. Wewe ukimdharau mchungaji mtu unajidharau mwenyewe. Mimi Bwana ameniridhia, amenipa upako, amenipa nguvu yake, amenipa utumishi wake. Kwa hiyo nikikuwekea mikono, Bwana anaweka tiki na unafanikiwa. Usipofanikiwa ni mipango yako wewe mwenyewe. Haleluya. Ayubu akavumilia, akasimama. Tunamsoma Hana alivumilia mpaka akapata mtoto. Vumilia. Shida watu huwa ajui ili ni jaribu au ni sababisho. Amen. Kuna mengine sio majaribu, ila ni nini? Sababisho. Umesababisha wewe, umefungua milango mbwa wakaingia, utasema hili ni jaribu, sio uliacha milango wazi na mbwa wameingia. Hilo ni jaribu lako, ni sababisho lako. Haleluya. Hivi Mungu ananiambia fanya 1 2 3, nikifanya Mungu wangu lazima anikubali, na Mungu wangu lazima ajue kwamba nina mtoto wangu. Oh, haleluya. Ayubu, nani aliwahi kupata jipu hapa? Uliwahi kupata jipu? Eti wanajifanya watakatifu hamjawahi kupata majipu. Wewe ulipataga jipu ukatumbuliwa wewe. Eti hujawahi kupata jipu wewe? Unalionaje jipu? Sasa huyu hakuwa na jipu moja. Majipu yameelezwa yalitoka chini ya nyayo za miguu yake mpaka wapi? Utosini. Lakini anajikuna. Halo. Mimi alikuwepo dada yangu alipataga jipu. Nikaliona limeiva. Akasema anatembea kwa anasema nasikia jasho, nasikia homa. Nikamwambia ili jipu tulitumbue. Akasema inauma. Akasema ngoja mimi nijikaze kimwanaume. Nikachukua pini nikalitoboa pale. Nilipolitoboa kilichotangulia ilikuja damu, afu kaja usaha. Sikuliacha hivi hivi, nikalikamua, nikamkamua. Analia, mimi ninaye tu. Kaka, ninaye. Ninachotaka jipu limwache. Ukitaka ufanikiwe kwenye mambo ya Mungu, kubali Mungu akusumbue.
Ndio nia kutokea. Mwingine anataka aishi kama malaika. Wewe sio malaika, wewe ni Jessica. Wewe ni Abdalla. Hujaitwa malaika. Hayo ukiyapitia yavumilie. Oh, haleluya. Yavumilie. Siku moja nilisema sisi wakati tunaingia kwenye utumishi hatukuwa na raha. Kumbuka mtu aliyezoea kupata pesa. Hivi mnafikiri nyinyi mnafanya kazi pekee? Mimi nimefanya kazi. Najua utamu wa pesa. Najua uchungu wa kukosa pesa. Mimi niliwaambia mshahara wa kwanza nimeanza kupokea mwaka 78. Mshahara wa kwanza. Wewe unapokea hela nyingi. Mimi nilianza kupokea shilingi 4,000. Wakati huo cherehani inauzwa senti 50 ya butterfly. Wakati huo tena tunavaa yale mashati ya hivi. Mlikuwa mnaita ni Mao Zedong. Aliyafuataga Nyerere kwa Mao, alikuwa rafiki yake. Na sisi tukakubali, tukalazimishwa kuyashona hivi. Tukashona, tukawa amevaa kimao, amevaa kimao. Halo? Pesa ilipoisha, sikumlaumu mtu. Nikavumilia, kajua ni jaribu langu hili. Nilikuwa na vitu vingi nikaisha, sikumlaumu mtu, nikavumilia mpaka Bwana alipokuja kunipa vitu vyake. Nikasimama. Kwani sijalala njaa, nimelala njaa. Nimepitia shida mbalimbali. Haleluya. Mambo mengi tu nimepitia, lakini nilivumilia. Nikajua mtetezi wangu ni Kristo. Hivi leo wewe ukipigwa na inzi tayari shida. Ukikaa miaka 6 hujaolewa shida. Vumilia. Halo? Vumilia huko. Tulipoanza hii kazi tulivumilia, nguo zikaisha, chakula ni cha shida, mara mlimilije kwa watu, mtoto mdogo. Amen. Mtoto mdogo tu umempigia kibarua mtoto mdogo ambaye ni mtoto wako, amekupa kazi wenye. Hapa hakuna mtu amepita shida kama mimi, hamna, hayupo. Mimi niliwahi kuambia, mke wangu ni shahidi, napita Malagira sehemu zingine, nakuta mtu ametafuna miwa, naanza kuirudia mimi miwa hiyo, kuitafuna ili nipate yale maji kidogo, ingalau mate yaroanishwe kwa ile sukari. Tumetembea na huyu mwanamke kilomita zaidi ya 100 na kitu kwa miguu, hatuna shilingi hata 100 humu mfukoni humu, hata senti 5. Tunatembea kwa miguu, tukafika sehemu tukaomba mihogo hii mibichi, tukaanza kula kwa maji, tukaondoka kule tulipokuwa tunakwenda. Tulipofika walipika chakula, hatukula, na nyama ya bata sikula. Akili imechoka, maisha yamechoka. Haleluya! Leo namshukuru Mungu aliyenitoa katika shida hizo kwa sababu ya uvumilivu. Haleluya! Vumilia kwa Bwana, usifanye haraka haraka. Eti kidogo hii mimi sasa nimekosa hiki, alafu uwe mtulivu. Achana na pie. Tulia kwa Bwana wako, usiwe mimi kuleta habari. Haleluya! Kuna wengine mna majaribu ya kazi. Jaribu lako ni kazi, vumilia, jibu liko karibu, utaona. Haleluya! Wengine ni jaribu la pesa. Pesa. Jana nilikuwa mjini pale. Haleluya. Nikasema leo humu mfukoni kuna pesa au hamna? Sina. Nikasema ngoja niingie hoteli moja. Kuna hoteli pale, wale wanaokwenda mjini, kuna ka hoteli hapa kako hapa, kana kila kitu, kako karibu na Equity Bank hapa. Wanapika kuna vitu vizuri vizuri mle. Ila usiendeko bila hela. Sio kupata shida. Si mnafahamu? Ukiwa unaingia benki ya Equity hapa, kako hapa. Kuna watu wanauza kila kitu mle. Nikaingia pale. Akasema tukuhudumie nini baba? Nikasema nihudumie vile vitu vizuri. Sikumwambia nini na nini. Akasema kuna sijui Chocolate. Ile chocolate mimi nimekuja kula chocolate. Kuna maziwa ya mgando, kuna mayai wa kuchop sijui nini nini. Nikamwambia nimekwambia niletee vitu vizuri. Nikakaa, meza ikaletwa. Sikiliza, wakati nimeanza kula akatokea mtu mweu. Naona anakuja kwenye meza yangu hapo. Tole wote. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwangalia makamasi anatoka na imewekwa shehena nzuri. Nikasema tutakula, unakula nini? Nikipata ugali, ugali na nini? Na mlenda. Nikamwambia mpeni huyo anataka sijui ni ugali. Akasema baba, huwa hatuuzi ugali. Hii ni luxury hotel. Hatuuzi ugali humu. Kama wanasema ugali, mkate, mkate. Kama mpe mkate mzima huyu. Na chai ya maziwa sio ya rangi. Akakaa. Kumbe humu kwenye mfuko ana zabibu. Akakaa. Nikaanza nakula, naona anavyomeza na yeye anameza tu mate. Aliumaliza mkate hata dakika 10 hazikufika. Niseme kabisa nikamwambia wewe ni mgerasi. Nimwambie wewe ni mgerasi. Nikuongeze. Akamaliza akasema ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikamsaidia. Nimerudi nyumbani nakaa, akaja mwingine. Nimekaa kwangu pale na redio. Unajua mtumishi, wewe mtumishi bwana. Hii redio yangu naona imeharibika sasa. Haoni vizuri. Naomba unipe ka elfu hii. Itengeneze redio yangu hii, mali nimeinunua mimi, napenda sana kusikiliza michezo na nini. Nikamwambia sikumwambia sina, ilikuwemo elfu na zaidi ya elfu. Nikachukua nikamwambia, Bwana akubariki, akuongezee maisha mema, uendeleze hapo. Nikamwambia ni kwa sababu ya 1000 hiyo, ndio shukrani yake. Ningemwambia sina, angesema maneno mengine. Tumshukuru Mungu kwa kile chochote anachotutendea, wala usiache. Halo, nimetoka mjini nina raha, moyo wangu ukawa umefunguka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuniona na furaha tulipokuwa pale Blue Sky, nilikuwa pale na raha mimi, naangalia nazungumza na maticha pale, nasema hey, haleluya. Furaha ukijizofisha furaha utaipata, utakuwa siku zote ni wa kununa, wa kutembea. Haleluya. Utakuwa ni mtu ambaye huna makao duniani. Kila atakayekuona atakuua, kila atakayekuona atakuponda, kila atakayekuona atakushtumu. Ukisimama na Yesu, hakuna mwingine atakayesimama zaidi ya Yesu. Haleluya. Yesu anasema nabisha nini? Niko wapi? Mlangoni. Nabisha nini? Nikibisha hodi lazima ufanye nini? Ukifungua naingia. Nikiingia, kazi ya Yesu akiingia kwa mtu ni kufanya makao. Vilivyokuwa havina nafasi kwako vinahama, pepo zinahama, matatizo yanahama, shida zinahama, wivu unahama, uongo unahama, kila jambo ambalo halina nafasi kwa Yesu linahama. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnatembeaga na watu huko mjini, huko umepanda gari, mtu mwingine anaweza kukupisha kiti. Mmekaa kwanza, hamna bwana, mimi ngoja nisimame. Na kiti alikuwa amekaa. Jua kuna jambo. Anakupisha kiti anatoka, mimi ngoja niende. Niliwaambia hata walevi, haleluya, hata wazinzi wana harufu ya ulevi na uzinzi. Ukiona mtu anatembea na mwizi, na yeye ni mwizi. Ukiona mtu anatembea na muongo, na yeye ni muongo. Mtu anatembea na kahaba, na yeye ni kahaba. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana.
Hebu tumwangalie Ayubu baada ya kuvumilia majaribu, ni nini kilitokea? Nisomee Ayubu ile 12, 42 mstari wa 10 mpaka wa 17. Utakwenda kwa vituo. Ayubu 42. 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akaugeuza.
Nasoma, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Bwana anaugeuza uteka wa Ayubu
hapo alipowaombea rafiki zake.
alipowaombea rafiki zake.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili
kuliko hayo aliyokuwa nayo.
kuliko yale aliyokuwa nayo kwanza.
Ndipo wakamwendea nduguze wote,
Wakamwendea nduguze wote,
waume kwa wake, nao wote waliojuana naye
waume kwa wake, na wote waliojuana nao hapo zamani.
kwa zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake.
Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake
Nao wakamlilia na
na kumtuza moyo
kumtukuza moyo katika habari za huo uovu.
wa Bwana aliyouleta juu yake.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana
Akawabarikia
akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000
14,000,
na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000
ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000
na punda wake 1,000.
na punda wake 1,000.
Tena alikuwa na wanaume 7
Alikuwa na wanaume 7 na binti watatu.
na binti 3. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kereni Hapuki.
Yemima ya watatu Kereniapu
Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu.
hakuwapo na
Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona